Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani, amemwagiza sheha na wadau husika kutafuta eneo mahususi juu ya ujenzi wa skuli ya ghorofa. Ameyasema hayo wakati alipokuwa akiendelea na ziara yake juu ya ukaguzi na ukarabati wa skuli ya Chwale, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Lengo la ziara hii ni kutembelea ya mradi wa ukarabati wa shule ya sekondari ya Chwale ambayo tumepata fedha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeanza kufanya ukarabati, na niseme kwamba kwa kiasi kikubwa sana nimeridhika na hatua ambazo zinaendelea. Ninachoshauri tu kwa sasa, tusiweke kiporo, tumalizie palipobakia, hata kama bajeti haitoshi. Mimi nitaongezea kama nilivyo support huko mwanzo, ili kusudi kuhakikisha kwamba banda ifikapo Februari limehamiwa na vijana wameanza kusoma ndani ya banda hilo jipya.
Sambamba na hilo, amesema amefurahishwa sana na ukarabati wa skuli hiyo. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi mbalimbali wametoa shukrani zao za dhati kumpongeza Mheshimiwa Hamad Hassan Chande na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa kisiwani humo.
Zaidi kama yeye. Viongozi wengi wamepita huko nyuma, lakini hatukuona faida zao. Lakini faida za Mheshimiwa Chande toka kupata uongozi tumefurahi sana na tumechangamka sana, kwa sababu skuli yetu hii hapa Chwale ilikuwa ni skuli mbovu, skuli yenye aibu kubwa. Ukija hata kumuonesha mgeni ulikuwa unaona aibu, mabanda mabovu, tafurani. Lakini toka tupate uongozi wa Mheshimiwa Chande muda mfupi tu, lakini tumefaidika sana.
Anawaambia viongozi wengine na wao waige mfano wa Mheshimiwa Chande, kwa sababu ni mfano mmoja mzuri sana kuigwa. Haijawahi kutokea ndani ya mfumo wa vyama vingi tokea uanze kupata kiongozi kama huyu ambaye ana moyo wa elimu. Yeye kwa sababu fani yake ni mwalimu, anaipenda sana elimu, na nawaomba wa viongozi wengine wa taasisi tofauti tofauti nao wamwige Mheshimiwa Chande ili iwe ni chachu ya maendeleo kwa jamii kwa ujumla.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.